Baraza la madiwani nimewaeleza tumetenga fedha za mfuko wa jimbo, zimekwenda mara mbili katika soko letu la Maswa kwenda kuchochea ukarabati wa soko letu. Fedha nimeleta mara ya kwanza, nimeleta mara ya pili. Imefika sasa wakati halmashauri nayo itenge fedha kwa ajili ya kumalizia lile jengo ambalo maeneo haya ambayo yamebaki. Ninawashukuru sana waheshimiwa madiwani, wamelipokea, wamelielewa, na wataalamu wetu sasa watakuja kuchora mchoro wa maeneo haya yaliyobaki, ikiwa ni pamoja na kukarabati mabanda yote yaliyozunguka soko letu yawe mabanda ya mazuri ya kisasa na soko letu liweze kupendeza. Tumekubaliana kwa sababu wameona juhudi za mbunge na kamati yake walivyofanya. Kwa hiyo wametukubalia watatenga fedha. Lakini kwa wakati huu tutaendelea kuhakikisha hiyo milioni 5 inafika, vifaa vinafika, wakamilishe, wale wafanyabiashara warudi kule, na kama sasa fedha zitakuwa zimetoka, basi tuone namna ya kupaboresha hapa, kwa maana ya kubomoa yale mabanda yaliyobaki, na wataalamu watatushauri sasa. Kuna mabanda mawili, hili tulosimama limeshakuwa la zamani na hilo la pili limeshakuwa la zamani. Watatushauri kama yanaweza kukarabatiwa au yanaweza yakabomolewa yakajengwa majengo mengine mazuri mapya ya kisasa.
Tumepokea milioni 55 ambazo ni fedha za mfuko wa jimbo, nimetoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo hili. Pia tumepata nyongeza ya shilingi milioni 5 ambayo jumla imekuwa milioni 60 kwa ajili ya hili soko. Kwa sasa tunaendelea na taratibu za manunuzi, zitakapokamilika soko litaendelea kufanya kazi. Pia na lile pale, kama ulikuwa huna taarifa, tulipata pia shilingi milioni 42 kutoka kwa mbunge. Baadaye halmashauri ya wilaya ya Maswa kupitia kwa mkurugenzi tuliongezewa shilingi milioni 17 ndo tukakamilisha ile soko la awamu ya kwanza.